Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Nilikuwa nimeitikia kuonyesha. Sasa mnisaidie hadi na tumaji kunywa.
Wewe umekunywa maji sana.
Sasa usijali, hiyo sasa ni kiu.
Utashinda kama umesumbua hapo unataka maji.
Sasa niko na kiu.
Nikupee chakula, ushinde ukisumbua unataka maji.
Hapana afisa.
Hebu msaidie maji.
Sawa.
Sio silemewa hapa ni. Nani mtu anabisha huko?
Mkubwa siangalie, mimi naogopanga siku hizi.
Eh.
Naogopa kufungua.
Sasa haina shida, niko hapa.
Niangalie.
Angalia. Akileta ujinga tu.
Msaidie maji.
Akileta ujinga ni.
Nakuja na maji.
Hata mjomba.
Oh, ah. Chakuja.
Karibu sana. Niko salama, nashukuru Mungu. Ulitoka ndani.
Nilichekelea.
Sikuchekelea, unajua niliona venye mambo imekuwa ngumu. Huyu ni yeye Jomba.
Oh. Habari yako?
Mimi niko fiti.
Eh.
Huyu mtu anataka kuharibu stima.
Kwa nimelala.
Kuna Jomba alitoka ndani.
Ndio hii
Wewe, ngoja. Hebu onja hiyo maji. Piga sipu hiyo maji.
Anafaa pige. Kwa kunywa yote.
Ona. Ona huyu. Hebu ende ingine. Sasa wewe huyu ni nini?
Hujaambiwa kunywa yote.
Una watu aina gani? Nimekwambia uonje. Piga sipu mpatie.
Oh.
Eh. Sasa unakunywa yote?
Labda umefikiria
Eh. Co-host nani hawa bana?
ni bangi.
Sasa yeye badala peane maji tena anakunywa yote. Ah, vijana bana.
Enter Tycoon.
Makai.
Ah, onja. Si yote, kuonja.
Kuonja ni siku moja. Ni hivyo.
Ah, hebu ngoja. Meza hii. Ngoja, panua mdomo nione kama hakuna. Utamaliza tena mpatie. Hata ashamaliza.
Oh, anafaa na onja.
Ah, kunywa hiyo. Ingine utakunywa mbele.
Siwezi mwekea sumu mkubwa.
Huyu akikunywa alafu atoe macho moja kubwa hapa hiyo kesi utawezana naye. Aanze kupiga mguu hivi.
Hata mimi usiniletee na uonje.
Wewe tukikufa ni shauri yako.
Sijakuwa mkononi mwako.
Umesema huyu ndio.
Aonje, aonja pia.
Eh.
Onja, onja.
Eh?
Onja. Onja, onja.
Wewe mkubwa huyo hajafungwa.
Siwezi.
Wewe hajafungwa.
Hapana, aonje.
Hawezi kufa.
Anaweza kuwa sasa ni mimi.
Unaweza mtambariza bana.
Ni hivyo.
Atamaliza.
Sawa, asante.
Eh. Huyu jamaa kuna appetite ya maji. Kijana ako sawa.
Asante sana.
Eh.
Mkubwa ndio hii Jomba.
Eh?
Najua hata nashangaa wewe ni nani na kuangalia.
Macho. Kwani mmekuwa na mtu mwingine?
Kuna mgeni hapa, msalimie, hata salimia nani huyo.
Si tushasalimiana.
Ah, saa ngapi?
Eh?
Hamjasalimiana, mimi sijaona.
Unajua umekuja kwa umemshika mkono mkapita nikashindwa mbona. Unajua mimi kwenye natoka tunapenda salamu sana.
Hujasalimia huyu, mimi umesalimia.
Salamu ya mkono inafanya connection. Unaona? Kama mtashirikiana na mtu au mtashirikiana na mtu inaanzia na hata ukienda kwa boma mtu na umeenda kuomba kuitisha kitu. Unaambia habari mzee. Anakuangalia kwambia sema umetaka nini? Hajaitikia salamu. Uende utamwambia ulikuwa unataka nini, utapenduka. Sasa kwetu
Ama jamaa ile design wananipitishia.
salama sana.
Mazee.
Lakini kuna kitu uliniambia, ukaniambia roho yako unasikianga kitu. Umesikiaje mlipopatana na huyu?
Tulipopatana saa ngapi? Si tumepatana saa hii.
Saa hii ulipopatana umesikiaje connection? Uliniambia kuna kitu yenye unasikianga.
Na leo unaongea sana, si ndio?
Siongei sana.
Hebu tuombee kwanza.
Sasa tuombe. Tunaweza simama?
Haina shida.
Tuombe. Mtukufu uishie juu mbinguni, asante kwa jinsi ambavyo umeweza kuwa pamoja nasi.
Simama.
Asante kwa kutuongoza. Asante kwa kutufikisha mahali hapa.
Jina lako liinuliwe, jina lako lihimidiwe. Tunaitisha uwepo wako mahali hapa, my Lord Father. Tunaitisha nguvu zako mahali hapa, my Lord Father. Malaika wako watakatifu waweze kushuka mahali hapa akaweze kutuzingira, ili jambo lolote ambalo tutanena na kuzungumza katika mahali hapa liwe litokalo juu mbinguni, liwe litokalo juu mbinguni, my Lord Father, lijazwe na hekima ya juu mbinguni, weza kutufanya kichwa kimoja, weza kutuongoza, weza kutufahamisha kila jambo, na kwa kila jambo utukuzwe, my Lord Father, uhimidiwe na usifiwe, jina lako lionekane. Wewe ni Mungu wa majeshi, wewe ni Mungu wa mabwana. Umetenda mengi ambayo tumeweza kuona na sasa hivi utaweza kutenda. Tunaitisha Mama Ibrahim back, my Lord Father. We need my Mama Ibrahim back, my Lord Father. Tunamuhitaji Daddy. Mateso ambayo amepitia yote Baba yametosha. Jinsi ambavyo ulisema pale juu msalabani ukasema yote yameisha, my Lord Father, yote yameisha. Yote yameisha kulingana na jina lako, my Lord Father. Weza kutenda jambo, weza kutuongoza, weza kutuzingira na Roho wako Mtakatifu. Moto ambao unachoma kutoka juu mbinguni Baba ushuke, uweze kutuzingira sisi wote Baba, uweze Baba kufanya jambo katika sisi wote, my Lord Father, ili tunapoendelea na hili jambo uwe mwanzo wetu na katikata hata mwisho. Uweza kutenda jambo, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Kaa hapo kijana. Wow. Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi kukuona.
Mimi nilikuwa nimejiwekelea, nikasikia huyu ameniita.
Yeah.
So venye nimeitwa ndio nimekuja tu. Simu nimeacha huko. Nimeacha simu kwa nyumba. Yaani mpaka nimesahau, nimechanganyikiwa.
Pole sana. Mimi nafurahia kuona kwa nje.
Lakini haina shida, mimi niko fiti. Mimi naitwa Jomba kama
Hey.
Kunguni nini?
Ni nini?
Kunguni.
Hapo kwa hiyo kiti kuna makunguni.
Hapana, ni yuko jela.
Acha upuuzi, hizi vitu ziko hapa.
Si ni hao anakuja nazo wenye wanatoka huko jela. Si mse alikuwa amekaa hapo.
Mwisho umeiua.
Wacha kunipanguza wewe. Mimi nimetoka huyu kama huyu umekuja naye ndio zimetoka na huko eh.
Lakini Jomba Ni kunguni zilikuwa zinakula wewe ama ni wewe ulikuwa unakula kunguni?
Kwa nini?
Afya yako ni mzuri sana.
Sasa unajua
Yeah.
kunao venye unajua mwili ya kila mtu inakuwa tofauti. Mimi ndio naitwa Jomba.
Yeah.
Hatukuonana, mimi wale jamaa wengine ndio tulikuwa na wao.
Yeah.
Walinileta huko na ikakuwa hivyo tu venye imekuwa tu. So nimesikia huyu ameniita, nilikuwa nataka kujua. Mi singetaka hata kukuja. Sikuwa nikuje. Hapana.
Kwa nini?
Sababu nikikuja inakuwa hivi, nikikuja inakuwa hivi. Sasa hakuna haja kujiingiza kwa shida. Mi nilisema tu acha nitoke kwa hizi mambo za sababu nikisema lakini wewe hajaniambia nimeitiwa nini. Nilikuwa umeniitia nini?
Mimi kitu ambacho kimefanya nikuite mkubwa. Uniambia nisikuite mkubwa.
Mkubwa ni hao.
Ama nikuite saa
Niite hivyo bro ama mazee.
Jomba. Ama nikuite manze. So kitu imefanya nikuite manze ni ofisa ambaye amekuja. Huyu anaitwa Ofisa Ben. Ni ofisa ambaye anakujua. Yeye anakujua, maybe wewe hakujui. Yeye ameniambia anakujua, anajua kazi yako na anaelewa kila kitu ambacho kinaendelea kwa hii kesi. Najua huyu unamjua ni nani. Mimi najua huyu, sifai kukuelezea huyu ni nani.
Huyu anafaa kuelezea, anaitwa Officer Ben, na kuna mambo ambayo angetaka kuzungumza pamoja nawe.
Mm. Mm.
I hope utakuwa cooperative, utacooperate, utamsikiza.
Mm. Mm.
Ni ofisa ambaye hata spiritually ako spiritual art.
Mm.
Ni mtu ambaye nimeenda by the way, nimeenda na yeye semina mbili, sorry to say so, hakuwa nijue.
Mm.
Ni mtu ambaye kiungu ako sawa.
Mm.
Hata sijui ni Mungu, ni kama ni Mungu amemtuma. Juu Charles mwenyewe aliamua akasema hii kesi acha achie Officer Ben.
Mm.
So Ben akasema anaweza taka kuongea na wewe. Na mimi nakuomba kwa leo Jomba, kwa leo mimi najua kujieleza kwako inakuanga ngumu.
Mm. Mm. Kwa nini?
Mimi naonanga mambo mengi sana kujieleza kwako ni ngumu. Naomba leo make it as simple as possible.
Mm.
Mueleze kila kitu na usimwogope. Niko hapa, mimi ni Elvis, I represent Senior Dave team. Chochote ambacho utaongea, it will be accountable for me.
Mm.
Ningeomba muweze kuongea. Maswali ambayo atakuuliza, usikuwe reluctant ama usi oppose ama usisikie ugumu kujibu.
Mm.
Mwambie tu, na mimi najua yote atawezekana.
Mm.
Jomba, mimi nashukuru pia kuona uko nje.
So we ndio nasikia umekuwa na naambiwa we ndio
Yeah.
eh.
Nashukuru venye co-host amejieleza
Mm.
na kwa hiyo introduction, asante. Umefanya kazi nzuri.
Asante.
Unajua Jomba, mimi nakufahamu kwa hii kazi nafanya, naweza kuwa sijaipatana na wewe one on one, lakini tungepatana kwa barabara ningejua Jomba ni ule, kwa sababu
Mm. Mm. Mm.
Oh, unamjua kumuona?
sasa nafuatilia kila kitu mimi.
Ehe.
Mm.
Jomba asivaa hivi. Ofisa asikushikie, anaweza ona kama yeye ni criminal.
Kwani hapa ni nini? Hapa ni polisi. We wacha bwana, we ni nini wewe? Tunaongea na ofisa, we wacha mambo mingi.
So
Si hata umeomba na ulikuwa na kofia. Umetoa?
Nimetoa, nilikuwa nimetoa.
Eh.
Mungu anafaa kuheshimika at all cost.
Mm, sana. Mm. Mm.
Na Mungu adhihakiwi.
Mm. Amen.
Tunaishi kwa neema ya Mungu.
Mm.
Na kila jambo linatendeka, Mungu alijua na alifahamu mapema sana tukiumbwa.
Mm.
Alijua kila kitu, alijua Jomba atawahi shikwa.
Mm.
Haiki kwa nini waguza mwanamume mwenzako mapaja?
Alijua utaipitia kwa mikono ya kina Charles na Isaac.
Mm. Nani, hebu enda huko ongea na hao majamaa.
Alijua.
Ama enda
Unaona vile anafanya?
Na at some point pia alijua mimi na wewe tutaipatana.
eh,
Ninachosema hata siku ya leo
mm,
ni Mungu alipanga kwamba leo tuta have hii session.
mm,
So nimefurahi kwanza venye umeingia, umesema tukuwe na maombi.
mm,
Ningependa kusikia wewe mwenyewe ukiomba.
mm,
Lakini haina shida juu tayari huyu ashatuombea. Tunaomba na tukusali Mungu yule mmoja tu.
Amen.
mm,
Yeah, nimefurahi umepigiwa simu ukaambiwa ukuje na umeweza kuja.
mm,
Yeah, so mimi ndo nimekuja na huyu
mm,
kwa mikono yangu, faili yake, yeah, faili yote hii kesi yote yenye ilikuwa na Officer Charles ni mimi nimekabidhiwa, na sijapewa kesi kwa sababu ule ameshindwa.
mm,
Nimepewa kesi kwa sababu kuna mambo fulani fulani. So mimi ninachotaka kusema ni kwamba number one, mimi nafanya kazi na serikali na bado mimi ni mtu ambaye naenda spiritual, mambo ya kanisa napenda sana, mambo ambayo ina deal na maombi napenda sana, mambo ambayo itatusaidia kusonga mbele na kushinda vita ambavyo si vita vya kimwili, ni vita vya kiroho, vita vya damu na nyama.
mm, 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 mm,
Vita vya damu na nyama tupigane msituni, lakini vita vya kiroho vinapigana katika anga ingine. Na ndio sababu mimi nimekuwa nikifuatilia nikaona Yule mtu tu ambaye ataweza nisaidia kwa hii shughuli ambayo, kwa hii mission ambayo niko nayo, let me call it a mission, kwa hii mission ambayo niko nayo kwenda ya kung'ang'ana tujue vile tunaokoa Mama Ibrahim ni Jomba. Na nikamwambia kama uko na namba yao, najua uko na hiyo namba, mpigie simu aje tuongee.
Ya huyu nashikanga, yake nashikanga.
Sisi ni wanaume, tuongee. Najua wewe na nani na Charles mmekuwa mkipatana. Mimi kuna mahali penye mlipatana kule nyuma, mkapitana, mkakwaruzana. Lakini sasa hiyo kwangu mimi hiyo sifuatilii hiyo. Yaani nataka tusaidiane ni hii hapa yenye tutaokoa nani? Mama ya Ibrahim.
Mama yetu.
Na ndio mimi naomba sana. Naomba sana. Kama kuna information ambayo uko nayo yoyote unajua inaweza tusaidia, haswa kunisaidia katika hii shughuli. Na yote sasa sema niseme kunisaidia. Tuko wote, we are all in this. Hii shughuli ni yangu, ni yako, ni yako. Unaona? So naomba tu usikue
Sasa wewe tunaweza ongea sababu mimi nilikuja na hata nikashindwa nilikuwa naleta hiyo mambo kwa nini, sababu imenipitishia mambo si yangu, unaona. Sasa mimi nilikuja hapa nikajaribu kusema, nikaambia hao, lakini mi nasikianga mtu hatuwezi saidiana, namuonanga mi namuonanga sana.
Au mwenye mconnect na yeye.
Sababu hivyo tunaongea na wewe, sijawahi ongea hivi mimi na wao, sababu walikuwa wanashinda kunini hao watu, na mimi nilichukua tu nafasi kidogo ndio waseme venye mimi nasema.
Wow.
Nilisema hawa wataongea, niwachiwe hawa wataongea, lakini unajua nyinyi bado ni serikali na mnafanya kazi yenu, lakini wao waliongea.
Wataongea. Sure.
Sasa hawa wanajaribu kusema Mama Ibrahim ako Nanyuki, na mimi niliwaambia wakati nilikuja hapa, niliwaambia mpaka nikaambia kuna ule mwenye huko anaitwa Senior, sijui kama unamjua.
Aha. Aha. Sini namjua.
So hawa wanasema wako Nanyuki, si vibaya sababu wao wana track simu wanapata Nanyuki, lakini mimi kwa mimi kikwangu, mimi najua kabisa simu ilipelekwa pale Nanyuki, na sababu ya zile vitu zilikuwa zinafanyika wanaweka tu kwa mitandao, inakuwa wao ni simu wamepeleka, na sababu wasishikwe.
Nanyuki. Wana.
Unajua mwizi hata yeye ako na akili.
Si ndio?
Akatoka wapi, ikatolewa huko, na huyu anajua kila kitu, hakuna kitu ajui.
Aha.
Si aliongea. Kuna mahali walienda na nikawaweka, nikapata wamefanya vitu zingine, na nilikuwa nimewaambia tu, lakini waliongea kama redio,
Waliropoka.
waliongea. So mimi si kama ni kuniamini, we uniamini, sababu hata mimi najua nishaipitishia tu watu kanini, lakini hiyo iliisha. Lakini najua mtu akiwa kwa mateso venye anasikianga, na ule ni mama,
Ule ni mama.
huyo mama au huyu anajua vile walifanya. Sasa walikuwa wanajaribu kuwasumbua, sababu si unajua wako nini. Hata najua nikikaa hivi mi naonanga vitu nyingi sana, sababu hata mi naona wewe kuna ushaienda mission kama hivi kutoka uajiriwe mission kama 10 hivi 23
Kiroho. Nimeenda mission 23. Na only one ndio ilifail.
ushaienda Isiolo mahali?
Nimekuwa nikipita, nilienda sio nikienda, in fact ilikuwa mission yangu ya tatu. Nikipita nikienda Somali.
Oh. Sasa
Na umejua aje?
huyu haya wa watu niachie tu hapo, nitakuonyesha mambo mingi sana, sababu nimesikia roho yangu na wewe
Okay. Sawa. Wow.
inaweza kuwa karibu kidogo na tutasaidiana sana.
Unajua hata nikikuja nilikuwa nasema nilitamani sana kama tunaweza patana juu hata mimi niko na mambo yangu personal yenye nataka unisaidie kando na
Hiyo hii wacha kwanza tumalize kitu iko Mbele.
Ya hii kazi kwanza. Sasa.
Kitu iko mbele yetu ndio hata wengine pale kando mtu aaibike.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.